Darasa, karibu darasa, ni wakati wa Kiswahili. Kwa hivyo mweke vitabu ya Kiswahili kwa meza, ni wakati ya Kiswahili. Kiswahili, eh? Kiswahili. Mweke vitabu ya Kiswahili kwa meza. Darasa leo tunaenda kupitia vitu chache. Tutaenda kupitia vitu chache. Nataka kwanza darasa tujue maana ya ball owner, dad, mom and son. Ball owner. Muangalie darasa vizuri. Ball owner, dad, mom, and son. Dad, mom and son. Darasa na mjue we sijasahau kiboko leta. Siwezi wafunza kama sina kiboko. Nyinyi ni darasa ambaye ni katili, kwa hiyo lazima nikuwe na kiboko. Darasa leo tunajifunza kuhusu ball owner, dad, mom and son. Hmm? Andika hiyo jina chini, ball owner, dad, mom and son. Maana ya hiyo ni nini? Maana ya hiyo ukichukua leta moja moja kwa kila jina, maana yake ni BODMAS, BODMAS, BODMAS darasa. Andika BODMAS hapo kando. BODMAS, BODMAS. Umeandika BODMAS, BODMAS. Ehe. Na darasa BODMAS ni nini? BODMAS ni nini? B ina stand kwa nini? Maana ya B kwa BODMAS ina stand for what? B ina stand kwa ball, ball, mimba, ball, ball, mimba. Wanadada wanatuelewa. And O ina stand for what? O ina stand for owner. Owner kwa kizungu inaitwa owner. Owner ni mwenye mimba, mwenye hiyo ball, mwenye hiyo mimba. Haya, and ya tatu ambaye ni D. D ina stand for dad. D ina stand for dad. Baada ya kupeana mimba na kuwa mwenye mimba, ifuatayo ni kuwa baba mwenye mtoto. Umenishika? Baada ya kupeana hiyo mimba ama kupeana hiyo ball, kitu ambacho itafanyika baadaye ni mwenye kupeana hiyo mimba kuwa baba, kuwa baba. And number four ni M. M inasimamia nini kwa BODMAS? M inasimamia nini? M inasimamia mom or mother, mom or mother. Hii ni baada ya kushika ball, baada ya kushika ball yani akajifungua na kugeuka kuwa mama. Baada ya kushika ball na kujifungua, kifuatacho ni kuwa mama au mom. Na F in BODMAS, A in BODMAS inasimamia nini? A inasimamia August, August, mwezi wa August. Kwa nini ikasimamia mwezi wa August? Hii ni time yenye alijifungua. Hii ni time yenye M ama mama alijifungua, na D wakati aliitwa baba. Wakati D aliitwa sasa baba. Na ya mwisho ambayo ni S, ya mwisho ambayo ni S darasa inasimamia nini? Ya mwisho inasimamia Saturday, Saturday, ya mwisho inasimamia Saturday. Hii ni time mambo yote iliskata na D alishikwa na kupelekwa jela juu ya kuharibu M. Saturday ya mwisho ambayo ni S kwa BODMAS inasimamia Saturday. Hii ni time ambayo D alishikwa na kupelekwa jela, aende huko aozee jela kwa ajili ya kuharibu M, maana aliharibu M. Kwa hiyo M ambaye ni mama, kwa hiyo ilimbidi aende akae huko jela, na hiyo ndo maana yetu. Kwa hiyo darasa, natumai mmejifunza maana ya BODMAS na natumai hamtasahau. Na njia nzuri ambayo itakufanya usisahau BODMAS ni nini? Njia nzuri ni kusema kwamba andika hapo chini kwa kitabu yako ball owner, dad, mom and son. Andika hivyo ball owner, dad, mom and son. Hiyo ni BODMAS. Ndiyo darasa.
Yes, Samdobi ndiyo darasa, na hiyo ndio imekuwa somo yetu. Hiyo ndio imekuwa somo yetu, na natumai mumeenjoy. Kwa hapo hivyo kwa kitabu yetu ya dadisi ya Kiswahili kuna kazi ya ziada. Upitie hapo ufanye hiyo kazi ya ziada, na ndakuwa pale staff room na wangoja muletee hizo vitabu ili niweze kusahisha. Na Kanyinge, usisahau kupanguza hii blackboard, maana una tabia mbaya siku hizi ya kutopanguza blackboard. Fanya kazi ya ziada.
Kizungu.